Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amezindua kampeni mpya ya Tunataka Kufuzu Ugenini, ikiwa ni kampeni ambayo imezinduliwa kuelekea mchezo unaowakutanisha Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao Simba wanaamini kama ikitokea wamepata ushindi, basi kimahesabu watakuwa wamefanikiwa kufuzu moja kwa moja katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ameyazungumza hayo kwenye mahojiano maalum na Musa Nkoningo, na hii ni sehemu ya mahojiano. Kwanza akianza kuzungumza hali ya kikosi baada ya mchezo wao dhidi ya RS Berkane, namna ambavyo unaendelea.
Baada ya kumaliza mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya RS Berkane, wachezaji wetu walipata ruhusa ya kwenda kupumzika kidogo majumbani kwao, na hii leo rasmi timu inarejea mazoezini majira ya saa 10 kamili mchana. Tutaanza mazoezi yetu ya kwanza hapo, ikiwa sasa ndo maandalizi rasmi ya kuelekea mechi yetu inayofuata dhidi ya ASEC Mimosas. Taarifa ya lini timu itaondoka kuelekea Benin tutaitoa hapo baadaye, lakini kwa sasa wanasimba wa Uyui hapo Tabora wafahamu tu kwamba timu yao rasmi hii leo inarejea mazoezini.
Na hali za kiafya za wachezaji pengine zikoje Ahmed, kutokana na hizi siku mbili ambazo zinaendelea pia?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi yetu ile dhidi ya RS Berkane haijazalisha majeruhi yoyote. Kila mchezaji alitoka akiwa salama wa salmin, kila mchezaji alitoka vizuri. Maanake ni kwamba tunaanza maandalizi ya kumvaa ASEC Mimosas tukiwa na wachezaji wote kamili kamili gado. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko vizuri kweli kweli kwa upande huo wa afya za wachezaji. Bado tunaendelea kumkosa tu Hassan Dilunga ambaye kidogo majeraha yake ni muda mrefu, lakini waliosalia wote wako vizuri na wako timamu.
Na pengine wanasimba wanataka kufahamu pia, Ahmed, mmeshatanguliza pengine watu kwa ajili ya kuweka mazingira sawa Benin kwa ajili ya mchezo wenu ili mambo yakae vizuri, ama nini ambacho unaweza ukakisema?
Hilo ni jambo la kawaida sana kwa Simba Sports. Popote tunapotaka kwenda lazima atangulie kijana wetu Abasi Ali Suleiman ambaye alishaenda na muda mrefu, ameshafahamu tutalala wapi, tutafanya wapi mazoezi, tutapanda usafiri gani, kila kitu kimeshaandaliwa. Kwa hiyo tuko vizuri, niseme hivyo.
Na pengine ari iko juu sana, maana inaonekana kama ni mchezo ambao ndio umebeba pia taswira kubwa zaidi ya kumaliza vizuri nyumbani. Kwa namna gani pia wachezaji wao wenyewe Ahmed wanazungumza?
Kwanza tumeazimia na tumekubaliana, na ndiyo kampeni yetu mpya ambayo inasema tunataka kufuzu ugenini. Tunataka tumfunge ASEC Mimosas nyumbani kwao, tufikishe alama 10. Baada ya kufikisha alama 10 tutakuwa tayari tumeshaingia robo finali. Kwa mara ya kwanza tunataka kufuzu ugenini. Alafu mechi ya mwisho hapa dhidi ya US Gendarmerie itakuwa ni mechi ya kurelax, mechi ya kupumzika, mechi ya kucheza na kuenjoy, mechi ya kucheza na mashabiki wetu wakafurahi. Wakati huo tayari tumeshatinga robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Na kwa kumalizia sasa, nini ambacho unawaambia mashabiki wa Simba ambao wanakusikiza kutokea Tabora na kanda ya magharibi huku?
Yaani waambie tu kwamba tuendelee kushikamana. Nguvu ambayo walionyesha kwenye mechi dhidi ya RS Berkane ndio inapaswa kuwa nguvu ya wanasimba hiyo kwenye kila mechi. Tena sio mechi za kimataifa pekee, hata mechi za ligi kuu ya NBC na Azam Sports Federation za hapa ndani tunapaswa kuweka nguvu hiyo hiyo, kwa sababu Simba ndio hiyo hiyo na ubora wake ni huo huo. Kwa hiyo kila mechi tuwekeze nguvu, kila mechi tushangilie, kila mechi twende uwanjani kwa ajili ya kuipa support timu yetu.
Nakushukuru sana Ahmed na tukutakie wakati mwema hapo Dar es Salaam.
Asante.